Mheshimiwa Spika, pale Dar es Salaam tuipongeze serikali inatekeleza mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili ambayo ina kilomita 19.3 kutoka Mbagala kwa Mheshimiwa Chaurembo, inakuja mpaka Kariakoo kwa Mheshimiwa Zungu, kutoka pale Kurasini kwa Mheshimiwa Kilave, inaenda mpaka Magomeni kwa Mheshimiwa Tarimba. Mradi ule una mkandarasi wa lot 1 na lot 2. Mwezi Disemba, wakati Mheshimiwa Rais amealikwa kuzindua lot 2, kuna maneno aliyasema, naomba kuyanukuu, na Mheshimiwa Spika ulishatuelekeza jinsi ya kunukuu kauli za viongozi na nimezingatia. Mheshimiwa Rais alisema, mwezi Juni nadhani nilifanya ziara ndani ya wilaya ya Temeke, lakini nikapita pia barabara ya BRT na nikakuta ubovu ambao waziri umeutaja, na nikaeleza hatua zichukuliwe na ubovu ule. Kama viongozi wasingesimama na kusema hapa ni pabovu, mkandarasi angeendelea na kutujengea ubovu ule ule. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa wilaya, halmashauri mlioko huko muwe macho, lakini wakati mwingine nao labda na sisi serikali tuna tatizo, kwa sababu unaweza kukuta mkandarasi mmoja ana kazi 4 5 kwa wakati mmoja. Sinohydro utaikuta kwenye hydropower kule Nyerere, Sinohydro utaikuta kwenye BRT, Sinohydro iko Msalato, Sinohydro iko maji, Sinohydro iko kule kwenye umeme. Sasa mkandarasi mmoja maeneo yote hayo lazima atavuruga. Kwa hiyo mnaotoa tenda hizi nanyi muwe makini kuangalia nani yuko tayari kujenga miradi tunayowapa. Mheshimiwa Spika, waziri alikuwepo, TANROADS walikuwepo na Sinohydro walikuwepo. Wakati Mheshimiwa Rais anasema, nadhani wenzetu mione kwa anasema mama sema haraka umalize, kwa sababu sio kazi 4 5, tunaenda kumpa kazi ya 6. Mheshimiwa Spika, Sinohydro amepewa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 3 toka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo. Mkandarasi huyu ambaye tayari kilomita 2.5 zimetinduka, zimeweka ufa kule Mbagala. Mkandarasi huyu asiolipa wafanyakazi, mkandarasi huyu asiolipa wazabuni, ameenda kuongezewa kazi nyingine. Kazi hii ya kilomita 23.6 inapatikana ukurasa wa 69 wa ilani hii ya uchaguzi. Wala haikusema tutajenga mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 3 na tutampa Sinohydro. Ilisema itaenda kutatua kero kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema hadharani, ameonya, mmeenda kutoa kazi ile. Mheshimiwa Rais kule Mbagala alisema alienda mwezi Juni, akaenda Disemba. Hii Nyerere ndo anapita kila siku kwenda kwenye safari zake na kutafuta pesa kwa ajili ya miradi kama hii. Mnaenda kufanya vitendo vya namna hii. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili na wewe ukiwa spika ndio litakuwa bunge ambalo limesimamia bajeti hii ambayo inaenda kutengenezea kero ambayo leo iko Mbagala, iko Temeke, inaenda kurejeshwa tena kwa Gongo la Mboto na maeneo mengine. Tunakuwa ni bunge la namna gani? Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya pale Temeke Jokate Mwegelo alienda kusimamia haki za wale wananchi wanaonyanyaswa na wale wa China. TANROADS wakamwandikia barua, usiingilie mikataba hii ya ujenzi inasimamiwa na TANROADS. Kuna mkataba unaosema mtu asilipe watu, ndio TANROADS hii. Alafu ukisema unaonekana una jambo lako binafsi. Jambo gani binafsi? Hatuwezi kuacha watu hao wakaendelea kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo nilisema hapa na kuna watu walinifikiria vibaya. Haya mambo ya single source. Single source sio mbaya, competitive tender sio mbaya. Ubaya ni uadilifu wa wale wanaosimamia kazi hizi. Mradi wa mwendokasi awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Posta umejengwa na Strabag. Leo mwaka wa 6 wa 7 hata shimo moja halijatokea. Hivyo wangempa BRT phase 3 single source Strabag, kuna mtu angelalamika? Kwa nini wanafanya hivi? Leo nenda pale Arusha, mradi wa bilioni 520 una loti 13, loti 12 zimekamilika, loti moja ya Sinohydro mpaka leo haijakamilika, wananchi hawapati maji kwa sababu ya Sinohydro. Vyanzo vya maji vimekamilika, matenki yamekamilika, ila mtu mmoja anafanya kazi kwa utaratibu anaona yeye unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waziri akija hapa kujibu. Mimi nitashika shilingi ya mshahara wake, nitashika shilingi ya fungu la TANROADS. Ukiwauliza wanakujibu eti World Bank walitoa letter of no objection. Msituletee habari za namna hiyo. Sheria ya manunuzi sura ya 410 ya mwaka 2011, TANROADS ndio procurement entity, ndio anaandaa nyaraka za zabuni, ndio anaandaa sifa za muombaji. Mmetunga mtihani wenyewe, mmempa majibu wenyewe, mmehakikisha ameshinda, rais ametoa kauli, bado mnaenda kumpa kazi. Mnataka nchi iende namna gani? Sisi tunaenda kwenye uchaguzi 2025, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana.